Karibu katika sehemu ya pili ya riwaya yetu na simulizi yetu iliyosimuliwa na John Mabala, lakini mwandishi ni John Wise. Sehemu ya pili inaanza kuelezea mazingira ya msiba yaliyofanyika katika nyumba ya mzee Opio, na ndipo yanaonekana majukumu matatu yakigaiwa kwa wananzengo waliotokea pale. Jukumu la kwanza lilikuwa ni kwenda kusaka fisi waliosababisha mauaji ya baba yule. Lakini jukumu la pili ni kutoa fahari na kuweza kumchinja kama kitoweo katika msiba ule. Lakini jukumu la tatu na la mwisho ni kumkafini mzee Opio ili azikwe kwa heshima. Kwa nini wamzike kwa heshima? Kwa sababu alikufa akiwa na watoto na uzao. Kwani kwa wahenga waliamini kwamba mtu aliyekuwa na uzao lazima azikwe kwa heshima, tofauti asiyekuwa na watoto, yani tasa au mgumba. Walizikwa katika hali ya aibu na mara nyingi walizikwa maeneo ya porini. Gao alikuwa anashangaa baadhi ya mila na desturi zao zilizokuwa zikiendelea. Lakini jambo la maajabu, alishangaa jinsi maiti ilivyokuwa inaoshwa na kupakwa mafuta. Alijiuliza, kama maiti inaoshwa na kupaka mafuta, je, kuna haja gani ya kufanya hivyo wakati maiti inakwenda katika udongo? Lakini ghafla hisia zake zilijaa majonzi zaidi na kuanza kulia baada ya kuona wachimbaji wa kaburi wakichimba shimo kwa ajili ya mazishi ya baba yake. Alianza kulia, lakini mzee Kinena alimsogelea baada ya kumwona akilia na kuanza kumfariji akisema,
Acha kulia, mwanaume alii, usilie kama mwanamke. Ndipo baba yako atakapopumzika kwa amani. Kwanza shukuru Mungu, baba yako hakuacha, baba yako kakuacha pazuri. Pazuri kuna zizi kubwa. Sasa unalia nini?
Mzee Kinena alizungumza maneno yale kama kumfariji Gao aliyekuwa na majonzi makubwa. Baadhi ya vijana waliokuwa wanachimba kaburi walijikuta wamekosea utaratibu huo, kwani walichimba wakielekeza shimo upande tofauti na mashariki ambapo jua linachomoza. Mzee Kinena aliwaambia,
Tazameni jua lilipo, ndipo chimbeni shimo kufuata uelekeo.
Kijana mmoja alisikika akisema, "Aha, mzee unatukosea. Tumehangaika muda tunachimba, saizi tumeshakaribia kumaliza na unatuambia tena tubadili mwelekeo." Mzee Kinena akasema,
Kati ya mimi na nyie, nani kaanza kuona jua?
Hilo linajulikana mzee, ni wewe.
Heri mzingatie ushauri wangu, kitakachowakuta msinilaumu.
Nini hiko mzee?
Mtaandamwa na mizimu itakao wanyonga wote mmoja mmoja, na sio nyie tu, hadi vizazi vyenu.
Wale vijana waliogopa na kutii sauti ya yule mzee, wakaamua kufuata tamaduni hizo. Ndipo waliokwenda kukamata fisi walifanikiwa kumuua fisi, na ndipo wakamjumuisha katika mazishi ya mzee Opio. Kisha wakamchuna ngozi yule fisi, na ndipo wakamchukua mzee Opio wakamuweka katika kiti kwa kumsimamisha, wakachinja fahari na kuanza kulila kama sehemu ya mazindiko ya kifo cha mzee Opio. Ndipo mzee Kinena, kwa sababu alikuwa na umri wa kwenda zaidi ya wote, aliwaamuru watu wote waweze kumfuata na kuongoza utaratibu wote wa mazishi ya mzee Opio. Aliwaambia vijana waweze kutoboa paa ili peleke marehemu ndani ya nyumba, ili mwanga uweze kumulika moja kwa moja kutokea nje na kupita kwenye paa na kufikia mwili wa mzee Opio aliyofariki. Uzikaji wake ulikuwa ni tofauti kabisa na ule wa kawaida tuliozoea. Alizikwa akiwa ameketi huku akiwa amevishwa mapembe mawili na amebebeshwa mkuki wenye kichwa cha fisi. Kisha mzee Opio akapumzishwa katika nyumba yake ya milele. Mzee Opio aliacha mke mmoja na watoto wawili. Mtoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Gagarino Opio aliyekuwa darasa la 4 akisubiria matokeo yake. Lakini mtoto wa pili alikuwa ni Nyamizi, binti mpendwa kabisa aliyebakiza mwaka mmoja ili amalize darasa la 7. Na watatu ni Mwasongwe ambaye huyu yeye alikuwa ni mke wake mzee Opio. Tamaduni ziliendelea kuchukua nafasi yake, lakini jambo jingine lililobidi kuchukuliwa nafasi ni kumwagia maji kwa kunyunyuzia jeneza lile lililokwisha kuzikwa maeneo ya pale. Watoto wote walipokuwa kwenda kunyunyuzia, Nyamizi binti mdogo hakuweza kuvumilia.
Hakuweza kabisa, akaanza kulia, akawaza,
Ni nani atakuwa mwema kama baba? Baba yangu alinipenda kweli, baba yangu mimi.
Kabla ya kuendelea kusema maneno hayo, ghafla nguvu zilimuisha na kuanguka chini kama vile amezimia. Tukio hilo mzee Kinena alishuhudia vizuri, na kwa sababu wanasema mapenzi hisia, yule mzee hata kama Kinena ni binti mdogo, lakini tamaduni zao ziliwaruhusu na alimpenda kwelikweli, hali iliyopelekea kuweza kumposa angali akiwa na umri mdogo. Hakuweza kujizuia mbele za watu, na kwa sababu wanasema mapenzi hisia, mwili wake ulisisimka na kuanza kuogopa. Je, Nyamizi amefariki au amezimia? Kwa sababu hisia ni ngumu kuzizuia, na ndio maana mtu akipretend vipi kununa, kama jambo ni la kuchekesha, basi ni ngumu kuzuia hisia zake na kuweza kuzuia kicheko, kwa sababu ni out of control. Na hili ndilo lilomkuta, kwani alichokiona hakuweza kuvumilia, na hatimaye aliamua kufyatuka katikati ya kundi la watu waliokuwa wakiongoza mazishi na kumfuata Nyamizi binti mdogo alipo. Alipomwona alimrukia na kumkumbatia na kuanza kumwambia maneno.
Usijali, nyamanza kipenzi changu, nyamanza, yashapita, yatapita tu, vumilia. Najua ni ngumu kuyavumilia, lakini yatapita tu, na kuahidi nitakulea zaidi ya baba yako alivyokulea.
Nyamizi alishangaa yale maneno, aliwaza atamlea kwa namna gani?
Atanilea kwa namna gani? Afu kaniita kipenzi kivipi? Lakini pengine ni maneno ya faraja tu, anataka kunifariji, maana hawa wazee wana maneno yao tu. Anaweza kuita mke wangu, lakini kumbe ni utani tu. Hamna shida.
Lakini Gao aliyasikia yale maneno na alishuhudia kile kitendo. Aliumia sana. Ni kwa nini mzee Kinena anaanza kujimikisha dada yake kabla ya kupewa rasmi? Lakini ikabidi tu apoe na kuweza kuvumilia kama vile ya kuona kilichotokea. Mzee Opio kazikwa tayari. Mzee Kinena kaanza kujiweka karibu na Nyamizi. Gao kachukizwa na kile kitendo. Unafikiri nini kitakachoendelea baada ya mzee Opio kuzikwa? Na nini kitakachoendelea juu ya maisha ya mzee Kinena aliyoanza kuonyesha hisia kwa binti mdogo Nyamizi? Lakini nini kitaendelea kwa upande wa Gao? Tukutane katika sehemu ya tatu, na hii ilikuwa ni sehemu ya pili ya riwaya yetu ya Kosa la Wahenga. Mwandishi ni John Wise na msimuliaji wako na mwandaji wako ni John Mabala, ama niite Mabala the Storyteller. Kuwa nami mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii. Asante sana.